Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalazimani ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi lamasjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, ahaqqu an taquma fihi. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na sera yake Bwana Mtume na tumefika sasa katika hijra, yani alipofika Bwana Mtume Quba. Hapa Quba inahesabiwa kuwa ni pati ya Madina ama ni mwisho mwisho yani wa Madina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofika hapa Quba, kulikuwa na baadhi ya Waislamu pale, wakafanya nini? Wakampokea. Walipompokea yeye Bwana Mtume alishuka katika nyumba ya mmoja akiitwa Kulthum bin Hadm, na wengine wanataja baadhi ya yani riwayati nyingine ambazo si sahihi zaidi zinazungumzia kuwa alishuka katika nyumba nyingine. Naam, lakini riwaya ambazo ni sahihi zaidi ni kuwa alishuka katika sahaba huyu. Tamam. Na katika nyumba hii ni ama hapa Quba ndo alipokuja Saidina Ali akapatana naye hapa. Yani alikuja Saidina Ali, manake Saidina Ali kama tulivyosema alichelewa. Sasa Bwana Mtume alipofika Quba, kabla ya hata kuingia kule kwenyewe kwenye yani Madina kwenyewe, basi Saidina Ali alipatana naye Bwana Mtume hapa Quba baada ya shapeana zile amana za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tukio kubwa zaidi takriban pale Quba ni kuwa Bwana Mtume alijenga msikiti pale, ndo huu maarufu waitwa Masjid Quba. Na ndo msikiti huu Masjid Quba ndo msikiti wa kwanza aloujenga Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Uislamu, na ndo msikiti ambao Mwenyezi Mungu amezungumzia ama ameuzungumzia katika ile aya ambayo tumeitanguliza katika mukaddima, asema la masjidun usisa ala taqwa, yani ule msikiti kwa hakika ule msikiti ambao umeasisiwa kwa takwa, min awwal yawmin, kutoka ile siku ya kwanza. Yani ile siku ya kwanza Bwana Mtume alipofika pale Quba, msikiti wa kwanza aliojenga ni gani? Ni huu. Tamam. Ahaqu an taquma fihi, ule msikiti ni haki zaidi wewe usimame ndani yake. Tamam. Hii aya kuteremshwa iliteremshwa baadaye. Manake kulikuja na msikiti unaitwa Masjid Dirar. Na huu msikiti ni wanafiki ndio waliujenga kwa aitwaje, nia zao, makusudio yao mapotofu, makusudio ya kipotefu, yani mapotevu. Sasa walipojenga ule msikiti wakamuita Bwana Mtume ataka kufanya nini? Asimame pale, angia swali pale, angaa sasa wao waringa, sema angalia Mtume ashasimama hapa bwana, msikiti huu kadha kadha, na wao wana nia mbaya. Sasa ndo aya hii ikateremshwa, sema Mwenyezi Mungu la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqu an taquma fihi, yani ule msikiti ambao umejengwa umeasisiwa kwa takwa na kwa nia nzuri kuanzia ile siku ya kwanza, yani ndo msikiti wa mwanzo uliojengwa, basi ule msikiti ni haki zaidi wewe ufanye nini? Usimame pale uswali. Naam. Huu msikiti unaokusudiwa hapa ndo huu Masjid Quba ambao Bwana Mtume alifanya nini? Aliujenga akiwa pale Quba. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomaliza siku kadhaa pale Quba, wengine wasema hata ni wiki mbili, wengine wasema ni wiki, wengine wasema ni siku tatu, akatoka sasa yeye na Saidina Abubakar wakaelekea Madina. Sasa kuingia sasa Madina yenyewe, wakaenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika baadhi ya maulama wa sera wasema alifika pale siku ya 12 katika Rabiul Awwal. Ile ile siku ambayo ndio kauli ya nguvu zaidi ama ndio ya wengi wanazuoni wasema alizaliwa, basi ile ile tarehe ambayo ni 12 mwezi wa Rabiul, yani mwezi wa Rabiul Awwal ambao ni mfungo 6, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaingia pale Madina. Naam, basi ikawa wale maanswari wote wamemzunguka, kila mtu ashika yule ngamia ataka Bwana Mtume aende kwake, kila mtu yani ana furaha sana. Na katika baadhi ya riwayati katika vitabu vya sira vilivyokuja wakamwimbia tala albadru alaina min thaniyati alwadai, ikaja yani kasida ama ashraqa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi da'in ayuha almab'uthu fina jita bil amri almuta'i. Yani kasida za kumsifu na kufurahi kuwa ile siku aliyokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ashraqa albadru alaihim, yani walipigwa na nuru ya itwaje, ya mwezi. Tamam, nuru ili Funguka, nuru ilikuja, ilituka nuru kubwa sana yani ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kuna baadhi ya maulama wasema la, hii iliimbwa baada alipokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka Tabuki takriban. Vita vya Tabuki aliporudi kasida hii iliimbwa. Baadhi ya maulama wasema hivyo, lakini wengi katika maulama wasema la, bali iliimbwa alipokuja wakati wa hijra, alipokuja mara ya kwanza. Naam. Kwa hivyo ni akhdhi na rad, yani baina wanazuoni, haina neno. Almuhim ni kuwa kasida hii ishawahi kuimbwa katika kuja kwa Bwana Mtume pale Madina. Wengine walivyosema ni wakati kuingia Madina mara ya kwanza, wengine kama tulivyosema wasema la, hii ilitokea baada ya vita vya nini, vya Tabuki. Tamam. Pia katika kasaid ambazo ziliimbwa alipoingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kutokana na watoto wa Bani Najjari, mabanati wa Bani Najjari, wakisema nahnu jawari min Bani Najjari ya habadha Muhammadan ya habadha Muhammadun min jari, sisi ni watoto wa Bani Najjari, yani sisi ni watoto wa kike wa Bani Najjar. Tamam, Bani Najjar ni lile kabila loko Madina wakati huo. Ya habadha Muhammadan min jari, yani angalia, yani ni bahati yetu, ni bahati iliyoje, ni khairi iliyoje, ni bahati, ni fakhri iliyoje, mtu ataturingia vipi na sisi tunaitwaje jirani kuwa ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mpaka Bwana Mtume akawageukia, bahati yao, bahati yao watu wa Madina, bahati yao sana. Bwana Mtume akawageukia akawauliza sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atuhibnani, je, mwanipenda mimi? Angalia hii ilikuwa hawa jamaa wana feel vipi? Huyu ni mtume yuakwambia, je, wewe wanipenda? Ya Rab, Mungu atujalie yani tuwe ni wenye kumfurahisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi wale watoto wakamjibu wakamwambia, naam ya Rasulullah, nuhibbuk, sisi tukupenda ya Rasulullah. Basi Bwana Mtume akawajibu, angalia, Allahu ya'lamu anna qalbi yuhibbukunna. Allah, Allah, Allah. Bwana Mtume akamwambia, basi Mwenyezi Mungu yuwajua kuwa moyo wangu wawapenda nyinyi. Angalia, ya bakhtahunna, ya bakhtahunna, bahati yao, bahati yao, bahati yao, yani ni raha iliyoje, ni shughuli gani, walijisikia vipi hawa Bwana Mtume kuambia kuwa Mwenyezi Mungu yajua kuwa mimi nawapenda, Mwenyezi Mungu yajua kuwa moyo wangu wawapenda nyinyi. Hii ni bahati walopata, ni bahati kubwa sana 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 sana. Subhanallah. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye yani itwaje kumpenda Bwana Mtume kihakika, ili na sisi pia tupate mapenzi yake. Lau mtu atampenda, hakuna namna, hakuna namna, yaqinan. Lau mtu atampenda kisawasawa Bwana Mtume, basi atakupenda. Na lau atakupenda yeye, mahaba yako hata si kitu, sio na wasiwasi bwana. Ikiwa yeye Bwana Mtume atatupenda, khalas, yani ushafaulu. Ha? Lau Bwana Mtume ataridhia, atakuwa radhi na wewe, basi wewe ujue ushafaulu, khalas. Sasa tu ni mtu atafute ndia, ajue zile ndia za kumfurahisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bas alipoingia Bwana Mtume, kama tulivyoashiria, ikawa kila mtu sasa yuataka Bwana Mtume ashukie kwake, kila mtu yuampenda, na ndio uimani wa uhakika. Je, sisi vipi na Bwana Mtume? Ni vipi sera za Bwana Mtume? Hatuwezi kuwa sasa ni sisi ni maswahaba, lakini ni vipi na visa vya Mtume? Ni vipi hali yetu? Tuko hali gani na sera za Bwana Mtume? Tuko hali gani na sunna zake? Je, sunna zake kwetu ni adhimu? Manake mwenye kupenda kitu basi huwa nacho na hupenda sifa zake, hupenda mambo yake. Wewe ikiwa mpenda Mtume, sunna za Mtume utakuwa wazipenda. Sio mambo ya kusema tu khalas yeye alikuwa mtume, alituletea risala akaenda zake. La, la, hawa maswahaba hawakufika maratib haya isipokuwa kwa mapenzi yao kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikawa kila mtu manake yuashika ile ngamia yatakaenda kwake. Basi Bwana Mtume akasema da'uha fa innaha ma'mura, mwateni huyu ngamia, mwateni, mwateni. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye kwa hakika amefanya nini? Anaamrishwa, anapelekwa, anaamrishwa. Huyu anapelekwa na Allah jalla jalalu. Basi yule ngamia akazunguka zunguka akazunguka zunguka akazunguka zunguka mpaka mwisho akaja katika ardhi fulani ya watoto wawili maarufu pale. Akafanya nini? Akaketi, yani akaenda chini. Tamam.
Alipoketi pale, alipotua yani yule ngamia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akasema ha huna almanzil insha Allah. Basi hapa ndo sisi tutafanya nini? Tutatulia na tutajenga nyumba yetu, tutajenga msikiti hapa kwa sababu aitwaje, ngamia ametuka pale na Mwenyezi Mungu ameweka pale. Na katika baadhi ya riwayati ni kuwa ilikuwa ni karibu pia na nyumba ya nani? Abu Ayyub al-Ansari. Na huwa Abu Ayyub al-Ansari ndio sehemu ama ndio sahaba ambaye Bwana Mtume atashuka katika nyumba yake. Taban kama tutakavyoeleza katika madarasa yatakayokuja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotua pale, huyu Abu Ayyub al-Ansari katika baadhi ya riwayati akachukua mzigo wa Mtume akautia ndani bila hata manake watu wanzunguka Mtume, wamgusagusa, wataka awaombee na nini, wamwimbiambia. Basi Abu Ayyub akachukua mzigo wa Bwana Mtume ile kumpunguzia yani ile kero na dhiki, akachukua mzigo akaenda akautia nyumbani kwake. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akija akiulizia baadaye, mzigo uko wapi? Mzigo ashauchukua Abu Ayyub al-Ansari. Ikawa si uzuri, khalas mzigo ashauchukua, ati Bwana Mtume afanye nini? Asende kule, yani mzigo utolewe. La, basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaamua kwenda katika nyumba ya nani? Ya Abu Ayyub al-Ansari, kitambo ya kujenga huku msikiti na nyumba yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ni bahati yake Abu Ayyub al-Ansari, bahati yake sana. Manake akenda akaketi Bwana Mtume, yani akashukia kwake kwa ule muda ambao ilikuwa bado hajajenga nini nyumba yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa radiyallahu an sayyidina Abi Ayyub al-Ansari. Inshallah katika madarasa yatakayokuja tutazungumzia ile hali ya Abu Ayyub al-Ansari na Bwana Mtume alipokuwa katika nyumba yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuzidishe mahaba ya Bwana Mtume. Tunaomba atuzidishie, ingawa sisi ni wapungufu, ni warongo, hatuna mahaba ya kweli, lakini kwa dua na kwa ilhahi, hususan masiku haya ambayo ni masiku matukufu, tunaomba Mwenyezi Mungu yani atujalie, atuzidishie mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika nyoyo zetu, afanye hakuna kitu iwe tukipenda kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.